Nikualike katika makala hii ya Mshike Mshike ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango nitakaye kufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Na nikufahamishe tu ya kwamba hafla ambayo ulikuwa ukiitazama kupitia hapa Azam Sports 1 ya Kambiaso inaendelea pale Serena, utaweza kuendelea kuitazama mubashara kupitia Azam Sports 2. Na moja kwa moja tuanze kuangazia yaliyojiri kimichezo. Ni kwamba timu ya KMC imefanikiwa kuchukua alama tatu mbele ya Mtibwa Sugar kwa kuifunga kwa mabao 3-2 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Magoli ya KMC katika mchezo huo yamefungwa na Mateo Anthony dakika 21 na 81 ya mchezo, na bao la pili likifungwa na Hassan Kesi dakika ya 73 ya mchezo, huku magoli ya Mtibwa Sugar yakipachikwa na George Makanga dakika ya 13 pamoja na Ismail Mhesa dakika ya 41 kupitia mkwaju wa penalty. Kwa matokeo hayo sasa KMC imefikisha alama 27 ikiwa imefungana alama na Mtibwa Sugar kwenye msimamo wa ligi, wote wawili wakiwa na alama 27. Na sasa tukawasikilize makocha wa timu zote mbili walivyozungumza mara baada ya dakika 90 kukamilika.
Na goli ambaye sisi tunafunga inakuwa ni shida sana, lakini kwa hiyo ni mentality tu. Niliingia ndani nikamwambia walikuwa na dakika 45 na si tu believe, nikawapatia mfano tu wa juzi tu Real na Man City. Nafikiri paka dakika 89 City alikuwa alishapita, Real alitoka. Mwisho 98 akachoma, nikisema kama yote inawezekana. Juu sio kama walikuwa wanafika, nafikiri Chelsea ambazo walipata ni hizo mbili ndio walifika ndani. Hawakupita zingine, ni si wenyewe mistake tulifanya tunawapa. Tulikuwa na uwezo wa kufanya, lakini mwisho wa siku tunajiadhibu si wenyewe kwa kile ambaye tuzingatie katikati. Kwa hiyo tukubali kama mechi ilikuwa nzuri na opponent hata angeshinda naye alikuwa na style juu wakati unafanya mistake unapana gift za hivyo mwenzako akifunga inabidi kumpongeza tu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, sitakwambia ni miujiza, yani Mwenyezi Mungu tukaamua kutupatia, kaona huenda na bidii watoto wali wakukata tamaa, basi akaamua kutupatia na tunamshukuru sana.
Ligi naweza kusema bado, kwa sababu michezo ambayo ilikuweko kila mmoja anamruhusu kwenda juu kwenye nafasi ya 4 ama kushuka chini zaidi. Sasa ukisema kwamba nashuka daraja sio kweli, kwa sababu naamini timu yangu iko vizuri na naamini inaweza kufanya vizuri zaidi hapa. Kupoteza mchezo ni moja kati ya game, inabidi uheshimu wapinzani wetu, wamepata matokeo, tuwaheshimu. KMC awali nilisema kwamba ni timu nzuri, wanaweza kupata matokeo ugenini, nyumbani. Leo wamecheza nyumbani, wamepata ugenini. Respect. Tunajipanga kwa mchezo wetu dhidi ya Coastal Union ambao tutacheza uwanja wetu Mtibwa Complex, na imani kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupata pointi tatu.
Katika mchezo mwingine uliopigwa jioni ya leo, wenyeji Ruvu Shooting wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1 mbele ya Geita Gold kwenye uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Dakika 90 zimemalizika kwa namna hiyo. Ruvu Shooting wameweza kuutendea vema uwanja wao wa nyumbani kwa kujipatia pointi tatu muhimu, ambapo Geita Gold kipindi cha kwanza walipata bao moja ambalo lilifungwa na mchezaji Offen Chikola katika dakika 24, na katika kipindi cha pili dakika ya 53 Ahmadi Majimengi akawanyanyua Ruvu Shooting kwa kupata bao moja, na dakika ya 87 Elias Magulu akafunga goli la pili ambalo limefanya Ruvu Shooting kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo.
Kelvin Yondan kirudi nyuma katika safu ya ulinzi kuangalia namna ambavyo Ruvu Shooting wanajitengeneza katika kuwafuata Nation. Nabadilisha pembeni kule Offen Chikola. Safari endelea Offen. Offen Chikola anaingia ndani, Chikola! Vile vile tu ni mwendelezo wa Geita Gold. Huwa wapoi. Masinda Michael ameanza na Jafari Mohamed. Atenga mbele zaidi, ameshamiliki sasa Sadat na Nguo. Na Nguo anajaza ndani kule katika nafasi nzuri. Maji mengi! We! We! Hamad Maji Mengi ndiye mkombozi wa ng'ambo. Anakomboa bao walilotanguliwa na Geita Gold. Akipachika bao la kusawazisha kwa Ruvu Shooting na kulevo mlima kuwa sawa. Ponela tena. Renatus. Jaza mpira mrefu ule, anakuta hatari. Chanongo inakataliwa. Maguri! Ruvu Shooting.
Hayo yalivyokuwa katika uwanja wa Mabatini pale mkoani Pwani. Na mara baada ya Yanga Sports Club kutoka sare katika michezo yake mitatu mfululizo, mashabiki wa timu hiyo wameendelea kutamba kuelekea mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji FC kuwa ushindi ni muhimu ili kuweza kujihakikishia nafasi ya ubingwa msimu huu.
Sisi draw zimepata sababu ni kaida ya mchezo tu, kwa sababu katika mchezo kuna mambo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na draw. Lakini sisi bado mabingwa kwa sababu hata wao wanatufukuzia bado pointi 8. Kwa bado kabisa na Dodoma lazima tumfunge. Kwa tunaweka pressure mchezo wa Dodoma bila wasiwasi wote.
Sisi kama tawi tumejipanga ipasavyo kuhakikisha mechi zile Dodoma tunachukua pointi 3. Na pia mchezaji wetu Fiston Kalala Mayele, kipindi ambacho anachokipitia ni kipindi ambacho cha kawaida ambacho wachezaji wengi hata huko Ulaya wapi wanakipitia, lakini nafikiri atapoanza kuwasha moto basi moto utakwamba hakuna kuuzima moto wake.
Mchezo wa Dodoma, mimi kwa mtazamo wangu hakuna kingine kinachofuata zaidi ya kwenda kuchukua pointi 3 tu, kwa sababu tumezimisi kwanza ndani ya kama game 2-3 hivi. So kawaida yetu toka tulivyoanza ligi ni kushinda. Kwa hivyo kitendo cha kudraw mechi 2-3 kwetu kimeleta shoki kidogo. Kwa hivyo shoki iloleta imefanya wanachama, wachezaji, mashabiki Tanzania nzima wasimame na wahakikishe wanaenda kuichukua pointi 3 muhimu Dodoma kivyo vyote vile.
Naweza nikasema kwamba kitu kimoja. Namba 1 Yanga, namba 2 Yanga, namba 3 Yanga, namba 4 Yanga, namba 5 Yanga, namba 6 Yanga, namba 7 Makolo, namba 8 Makolo, namba 9 Azamu, sijui nani anayefuata huko, watu wa juu watajuana wenyewe hao wa chini hao, au sio? Lakini sisi kushinda ni lazima. Ushindi ni lazima. Pointi 3 tunarudi nazo hapo kwa.
Mimi Dodoma naenda natua mguu naifuata timu yangu da Yanga Afrika Dodoma kwenda kufuata pointi 3 muhimu nazifuata. Na hao majirani ambao wanasema kwamba pointi 8 sawa, wazigeuze zile pointi ziwe chapati, afu wale afu watajua wingi wa pointi 8.
Baada ya kikosi cha Simba kuibuka na ushindi hapo jana dhidi ya Kagera Sugar, shabiki maarufu wa Simba Saidi Muchacho amesema kuwa bado wako mbioni kutetea ubingwa msimu huu, huku akisema hawatakubali kuwaachia watani zao kirahisi.
Sisi ndio mabingwa watetezi kwa muda wa miaka 4 na tunatetea ubingwa wetu na bado tuko mbioni kutetea ubingwa wetu. Hatuwezi kuachia kirahisi kabisa, kwamba wakujue kwamba sisi ni Simba, wote ni moja, umoja bwana, na nguvu moja, na kwamba sisi hatutaweza kuachia kirahisi ubingwa huu, umeona bwana. Mpaka sasa hivi zimebakia pointi 8, na namwambia kabisa mtani akisleki kidogo tu kwamba sisi tunachukua tena ubingwa wetu kwa muda wa miaka 5 tena mfululizo. Mtani anayo pressure nayo, umeona, kwa sababu tunamsogelea sogelea, umeona bwana. Na wao walicheza mechi hizi katika ligi. Unajua mechi za ligi zinakuwa ni ngumu sana, na sasa hivi kuna baadhi ya timu hazitaki kushuka daraja, lazima zinaweka ngumu. Na yeye anatoka hapa sasa hivi anakwenda kucheza Dodoma, umeona, na akirudi huku tena kuna siku kucheza Mbeya. Sasa yeye namwambia kabisa mtani akianguka tu sisi ubingwa tunachukua, tunanyanyua tena, tunachukua ubingwa tena, tunanyanyua makwapa, wala tuna wasiwasi aina yote. Mimi nakwambia kabisa mtani, mwaka huu kama utakosa ubingwa ujue maisha hautapata ubingwa tena kwa muda wa miaka 5 mingine, itakuwa miaka 10 mfululizo. Muchacho baba lao, Mwasimba baba lao.
Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni MshikeMshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Kuelekea mchezo wa kesho utakaowakutanisha Namungo FC na Mbeya Kwanza, makocha wa timu zote mbili wamesema wamejipanga kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo huo, huku kila mmoja akiamini maandalizi ya kikosi chake ni bora. Muhammad Nyaulingo kutoka Lindi anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Utamu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara uko ukingoni, na ukiwa sebuleni kwako na kisimbuzi cha Azam TV basi unapata burudani hii yote kesho majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja huu wa Ilulu. Namungo FC watakuwa wakiwaalika Mbeya Kwanza, mchezo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani wa hali yake ukilinganisha na nafasi ambayo Mbeya Kwanza yupo. Namungo anasema ya kwamba anahitaji kurejea kwenye nafasi ya tatu, lakini kocha wa Mbeya Kwanza akisema ya kwamba wao Hawawezi kushuka daraja, lakini wako ambao watashuka daraja. Namba ndizo ambazo zinawatisha wengi, lakini wao hawana hofu kabisa.
Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ya kuvuja jasho na damu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, lakini sisi tumejidhatiti zaidi, hasa tunapokuwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Mara nyingi huwa tunaanzia pale tulipokomea. Last time hatukufanya vizuri sana, tunaamini kesho tutafanya vizuri. Mashabiki wetu waje tu kwa wingi.
Sisi hatushuki, ila wapo watakaoshuka blaza, sio sisi. Wapo watakaoshuka, ila sisi hatushuki. Kuweko huku mwisho ni namba tu, yaani hizi ni namba tu kwamba huko mwisho, lakini ni namba, lakini sisi hatushuki, ila wapo watakaoshuka ligi kuu.
Kikubwa sisi tunachoangalia kushinda, sababu ukiangalia timu ziko gap ni dogo sana, timu ziko karibu karibu. Kwa hiyo mimi naamini kila tunaposhinda ndo tunasogea juu. Kwa hiyo mimi naamini ni wametuzidi mchezo mmoja, kwa hiyo na sisi tukifanya vizuri tunaweza tukarudi nafasi ya tatu.
Mimi kama mchezaji niwapende kutoa hofu, kwa sababu wakiangalia table wanaona kwamba mtu yoyote anaweza akashuka bado. Ukitoa nafasi tatu za juu, yoyote pia anaweza akashuka. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunakaa kikao na kila mtu anajua umuhimu wa kesho. Kwa hiyo inshallah tutatoa jasho letu lote kupata pointi 3 ili tutoke chini.
Nani ambaye atatikisa nyavu hizi? Ni Namungo ama Mbeya Kwanza? Dakika 90 ndizo zitaamua. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Uongozi wa timu ya Biashara United Mara umesema kwa sasa wameamua kurejea uwanja wa Karume mjini Musoma kumalizia michezo mitatu ya nyumbani ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyobakia. Mwenyekiti wa timu hiyo Selemani Mataso amesema msimu huu haujawa mzuri kutokana na matokeo wanayoyapata, lakini amewaomba mashabiki kutokata tamaa kwa sasa kwani mapambano bado yanaendelea.
Timu yetu ya Biashara United kwa sasa tumeamua kurejea katika uwanja wetu wa nyumbani baada ya kuona tufanye marekebisho na kuhakikisha mechi zote tunachezea nyumbani zilizosalia. Kwa hiyo niwaombe sana waweze kutuunga mkono, waweze kutoa sapoti ili kuweza kuhakikisha tunarudi nyumbani na tunafanya vizuri. Kimsimamo hatuko vizuri, na ligi kwa sasa hivi imebana na ligi imekuwa ni ngumu, kila mtu anatafuta matokeo na kila mtu anajitahidi kuhakikisha kuinusuru timu yake. Nafikiri kwa position tulionayo sio nzuri, lakini nafikiri tukipata mechi mbili tatu tukawa tumeshinda, tuna uhakika wa timu yetu kuweza kubaki ligi kuu. Kwa hiyo tunawaomba sana washabiki wote tuweze kuwa wamoja, tuweze kuungana, tuweze kuwapatia sapoti wachezaji ili angalau na wao wajione wako nyumbani. Muda huu ni wa kuwa wamoja, ni wa kushikamana na kuhakikisha timu yetu inaendelea kufanya vizuri na kusalia ligi kuu.
Swala la mkoa kuona umuhimu wa kuwa na timu ya ligi kuu katika mkoa huu, kwa sababu fursa ni nyingi, kwa sababu ukiruhusu timu ishuke kutoka ligi kuu kuja huku chini, unakuwa umepoteza ajira za watu, unakuwa umepoteza kiuchumi, na timu kama hii inatangaza mkoa wa Mara tena katika sifa nzuri. Ni ngumu sana kwa timu sasa hivi kwenda chini alafu kuja kurejea tena kuja ligi kuu, hususan kama sisi ambao tunaojua mkoa wa Mara kwa namna jinsi ulivyo.
Mashabiki wa timu ya Polisi Tanzania wameeleza kusikitishwa kwao na mwenendo mbaya wa timu yao katika michezo ya Ligi Kuu ya NBC na kuutaka uongozi wa timu hiyo kuchukua hatua za dharura kuweza kuinusuru timu hiyo. Enos Masanja anakuja na taarifa zaidi. Naam, tunaomba radhi, taarifa hiyo bado haijawa tayari na itakapokamilika basi tutaweza kukuletea. Tukiangazia habari nyingine katika Mshike Mshike viwanjani siku ya leo, tuelekee huko mkoani Mwanza ambapo serikali mkoa wa Mwanza imekusudia kufanya mafunzo ya ukocha wa wanawake 22 ikiwa ni sehemu ya kukabiliana na changamoto ya uhaba wa waalimu wa soka la wanawake mkoani humo. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka mkoani Mwanza.
Mafanikio ni hatua. Zoezi la kukabidhi vyeti kwa waamuzi wa mchezo wa volleyball baada ya kuhitimu mafunzo.
Tulikuwa na waamuzi watatu tu tofauti na leo tulivyomaliza mafunzo, tumemaliza mafunzo waamuzi 17.
Waandae kozi nyingi za kutosha. Hii inatupambanua ili kuingia katika soko la waamuzi kwa kuwa mwadilifu.
Viongozi wa mpira wa wavu wanasema hapa wamevuka kikwazo cha maendeleo ya mchezo.
Kwa hiyo kwa nukta hii tunashukuru sana kwa kweli pata waamuzi angalau 15 kwa mkoa wa Mwanza. Waamuzi wengi kwa kuanzia, na lengo letu kufikia waamuzi 30. Na sio tu kwa mkoa, lengo letu ni kila wilaya angalau ipate waamuzi wasiopungua 10, hii ligi ziende mpaka mawilayani.
Afisa michezo mkoa wa Mwanza James William ndiye aliyepewa heshima ya kuwatunuku vyeti waamuzi.
Watu wa Mwanza wanahitaji burudani, vile vile wanahitaji furaha. Changamoto kubwa ya kwanza ni uhaba wa wafadhili, lakini changamoto ya pili tulionayo kubwa ni makocha na marefari.
James anasema hii ni hatua moja kukuza michezo mkoani hapa, lakini nguvu zinaelekezwa pia kwenye soka la wanawake.
Tumeona kuna changamoto katika ushiriki wa wanawake kushiriki soka la mpira wa kike. Watoto wengi wa kike wamekuwa wakisita kwenda kufundishwa na makocha wa kiume. Sasa kwa kuliona hili, mkoa utagharamia kozi ambazo zitafundishwa kwa makocha wa kike. Mkoa utagharamia makocha 6 na kila halmashauri itagharamia makocha 2 ili kuwezesha kwamba tuwe na makocha 22 wa kike kwa mkoa wetu wa Mwanza ili kuinua soka la kike.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Baada ya kutoa suluhu na vinara wa ligi kuu ya NBC Yanga, maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons wameeleza kuwa bado wanayo kazi ya kupambana kuhakikisha kuwa timu hiyo inaendelea kusalia katika ligi kuu ya NBC. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya ana taarifa zaidi.
Hapa ni kwenye uwanja wa mazoezi uliopo ndani ya gereza kuu la Rwanda jijini Mbeya. Wachezaji chini ya mwalimu wao Patrick Odhiambo wanaendelea na mazoezi ya hapa na pale wakiwa na shauku ya ushindi dhidi ya wapinzani wao. Kocha msaidizi Shabani Mtupa anasema bado wanayo kazi ya kufanya kuhakikisha wanashinda na kupata alama tatu kwa michezo yote iliyosalia.
Kiukweli kabisa bado tuna kazi ya kufanya, kwa maana kwamba wachezaji wanatakiwa wapambane ndani ya uwanja, lakini wacheze kwa maarifa kupitia mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo. Kwa hiyo mimi nafikiri kabisa kwamba hatujabweteka, sare na Yanga bado mechi ni ngumu, inatakiwa tupate kila mechi inatakiwa tupate pointi. Kwa hiyo ni swala la sisi kama makocha, kama wachezaji kutambua tuko wapi na tunaelekea wapi. Lakini kwa jinsi tunavyoona tunavyoendelea kwenye mazoezi haya, vijana wako vizuri kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya pointi 3 katika mechi ya tarehe 16 dhidi ya Kagera Sugar.
Benjamin Asukile ni mchezaji.
Klabu ya Borussia Dortmund imeanza mikakati ya kumnasa mshambuliaji atakayeziba pengo la Erling Haaland ambaye anatimkia katika klabu ya Manchester City. Taarifa zaidi na Mvula Hassan Jr.
Punde tu taarifa zilipotoka kuhusu kuondoka kwa Haaland, Borussia hawakuchukua muda wakatangaza kumnasa kinda wa Kijerumani anayekipiga RB Salzburg Karim Adeyemi ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Lakini bado Dortmund inaonekana kutoridhika, kwani inaelezwa kwamba timu hiyo sasa inataka kumsajili Timo Werner wa Chelsea ili naye awe mbadala wa Haaland. Timo alikuwa na kiwango bora sana pindi alivyokuwa akicheza RB Leipzig, kwani msimu wake wa mwisho alifunga magoli 34 na kutoa pasi za mabao 13, ila kwa sasa mambo yamemwendea tofauti. Hata hivyo, Dortmund wanaamini huenda akawa mtu sahihi wa kuziba pengo la Erling. Mbali na hiyo, pia kuna taarifa zingine za usajili ambapo FC Bayern Munich imepanga kumnasa mshambuliaji wa Liverpool Sadio Mane ambaye mkataba wake unatarajia kumalizika mwaka 2023. Liverpool nayo ipo mbioni kumsajili beki wa Kifaransa anayekipiga RB Leipzig Nordi Mukiele, na inatajwa kwamba anataka kuondoka klabuni hapo. Leipzig pia huenda ikampoteza kiungo wao Konrad Laimer, kwani Manchester United imeonekana kuvutiwa naye mno. Kwa hiyo kiungo huyu anaweza akajiunga na mashetani hao wekundu. Mimi ni Mvula Hassan Junior.
Hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani, nikutakia usiku mwema. Ulikuwa nami Akida Kilango.